Eva Film Production.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
E bwana, karibu tena, tuko na Bi Mwendwa kwenye show. Tumetoka kwenye set na sasa tuko kwake nyumbani. Karibu tena.
Asante, karibu na wewe.
Ha, nishakaribia. Mashabiki wako wanataka kujua maisha yako ya nyumbani. Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi kabla umaarufu ingie? Utotoni mwako.
Mi nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, tarafa ya Ikizu, Nyamuswa. Mi naitwa Fatuma mwana wa Makongoro. Niko ndani ya familia ya Chifu marehemu Makongoro, ndo babangu.
Wow, hiyo ni miaka mingapi iliyopita?
Ah, mingi.
Mingi. Nataka kujua maisha yako utotoni. Ulikuwa mtoto aina gani?
Mi nilikuwa mtoto, tuseme nilikuwa ni mtukutu, nilikuwa napenda kujua kila kitu.
Okay. Nataka kujua ulikuwa na ndugu zako labda?
Yes. Unajua machifu kule kwetu walikuwa na wanawake zaidi ya watano, sita, saba na kuendelea. Sasa na ndugu zangu ni wengi na ukoo wetu sisi ni mkubwa.
Mm.
Maana humo ndani ya machifu, babu chifu, baba chifu, unaona ukoo ni mkubwa sana.
Ah. Mm.
Ndugu ninao, jamaa ninao, marafiki pia ninao.
Mm. Kisomo.
Kisomo
Kimasomo yani.
nimesoma darasa la kwanza pale kwetu Nyamuswa Ikizu mpaka la nne. Darasa la tano mpaka la saba nikaja kusoma hapa Kinondoni Primary School hapo Kinondoni.
Ah, okay. Nataka kujua ulipokuwa unakuwa, ulijua kwamba unacho kipaji cha kuigiza?
Sikujua.
Ah. Uligundua lini? Ama ulipokuwa tu mkubwa ama?
Maana hata awali pia nilivyokuwa shuleni nilikuwa, si nimekuambia nilikuwa ni mtundu tundu, mtukutu mtukutu wa kuelewa kila kitu.
Yeah. Ah.
Shuleni nilikuwa na mi sana sana nilikuwa nakimbia, nacheza netball na utamaduni. Hata unajua shule za primary zamani walikuwa wanapenda kuigiza igiza, labda mwisho umemaliza labda mwaka mnaigiza igiza, basi na mimi nilikuwa napenda sana na nilikuwa ni mmoja wao.
Ndio. Mm. Wow, wow, wow. Ulipokuwa unafanya hivyo ukiwa shuleni, wazazi wako walikuhusia vipi? Walikuwa wanapendelea ukifanya hivyo?
Uzuri na ubaya, mi wazazi wangu wamekufa. Baba amekufa na mwaka mmoja, mama amekufa na miaka 8.
Wow.
Nililelewa na marehemu bibi.
Pole. Marehemu bibi alikuwa anachukuliaje swala hilo? Ama kwake ilikuwa tu eh.
Na utundu sikumuelewa kichwani mwake, lakini mi alikuwa ananikemea sana niache mambo ya utundu utundu nini na nini.
Okay. Nataka kujua unapokuwa nyumbani, haupo set, haupo kwenye biashara zako. Unapokuwa hapa nyumbani kwako, unapenda kujihusisha na nini?
Kazi, napenda kupika, napenda kutembelea ndugu na jamaa. Zamani pale nilikuwa bado kidogo macho hayajanikimbia, sasa hivi macho yamenikimbia. Nilikuwa nashona vitambaa hivi vya makochi makochi, shuka,
Mm. Wow. Alafu tuseme nikizungumzia tu kuhusiana na kupika, unapenda sana kupika chakula aina gani?
ugali
Ugali. Wow. Na hicho ndio chakula ambacho unapenda zaidi eh?
vibaya mno. Mi naweza kala tangu juma ngapi, tangu Januari mpaka Disemba, ugali usinichoshe.
Ah. Mm. Unapokuwa nyumbani, haupo set, wewe sio mwigizaji. Swala lako la labda umeweza kucheza scene fulani na ikaathiri mpaka maisha yako ya kawaida. Kuna swala ambalo niliweza kupitia na nikaliona kwamba jamii imeweza kubadilikia wewe. Sio mwigizaji, lakini jamii inaweza kubadilikia wewe kwa sababu ya uigizaji wako. Swala hilo unalizungumzia vipi?
Hilo swala mimi, lakini mi ninawapongeza madirekta wangu kwa kunipa vipande kama vile, maana kidogo Nipa jina kidogo na alhamdulillah na kitu kwenda mdomoni.
Mm.
Sasa mimi naona kwamba wakati waga nikiigiza kama nikipewa sini za kichawi au roho mbaya au nini, wanaoathirika ni wale walengwa. Unaona?
Ah, okay, ndio.
Kama mtu mwenye roho mbaya anaweza akanichukia kwa ajili na yeye pia waga anafanya vitu kama vile. Mtu mchawi pia nikienda kabisa unakuta nimepitiliza hata na jinsi wenyewe wanavyofanya pia wagi nawagusa.
Ah, okay.
Wewe sio mchawi, utakasirikaje kitu kisio kuhusu?
Ah,
Sasa waga nawaeleza tu jamani, wanione hivi hivi na mimi natafuta, siibi cha mtu, uongo.
ah, kweli. Ah, ah.
Mungu kanijalia hicho kipaji.
Mm.
Sijasoma kusema eti kwamba naendesha ndege, treni au pikipiki au trekta, hapana.
Mm.
Ndio hiyo nimejaliwa kupata. Sasa wasiniogope. Mtu akiwa mchawi aache, maana madhara yake waga yanajulikana. Mimi sana sana sini za kichawi waga mwishowe nakufa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Natengwa, nafanya nini? Sasa sio vizuri. Hata roho mbaya pia sio nzuri. Kama mambo ya mkwe pia, mtu na mkwe wako si kaolewa na mwanao, elewa kwamba yule naye ni mwanao.
Mm. Wow.
Unaona? Vijana nyie siku hizi sasa, kama nikimwona kavaa kitenge sijui nini na nini na mimi nakitaka, hapana.
Mm. Mm. Wow. Mbali na sanaa unajihusisha na nini?
Mbali na sanaa, waga na biashara yangu ndogo ndogo tu.
Mm. Ya kuuza nini?
Waga nauza sabuni.
Unauza sabuni. Sawa. Nataka tupumzike, utakaporejea twende tukaone vile unavyofanya biashara zako mbali hiyo ya kuuza sabuni ikiwezekana.
Sawa.
Sawa sawa. Mtu wangu, tunapumzika, utakaporejea tutakuwa na Bi Mwenda kwenye biashara zake za kuuza sabuni.
Wananielewa mimi mchawi na waloga tu. Mwanangu weje.
Ah, unaniuzi bwana shoga yangu, unanisumbua.
Nakuudhi nini mzigo huu hapa?
Toka juzi unaletea mzigo leo napiga simu we, simu inaita upokei.
Nilienda kushuti.
Ah, kubwa lakini ndo wateja wanasubiri we mpaka washachoka.
Sasa nipe hela yangu na wewe umeanza kulalamika.
Ah, siku nyingine bwana kunicheleweshea hata siku jamani. Tutapatana mimi.
Polisi unakujua?
Ah, ile polisi nimeweka sisi shoga yangu kwanza ngapi?
Warere.
Ngapi kwanza?
10,000.
10,000. Kwanza kupa 9,000 umenisumbua na usumbufu. Nitakupa 9,000 shoga yangu.
9,000 sasa 9,000 amenipa mzigo wangu.
Ah, basi nakupa shoga yangu na utaniwi shoga yangu basi. Basi siku nyingine uniachie.
Wewe ukiambiwa ukopeshwe madila ukubali. Sasa mimi nifanyeje?
Ah ah.
E bwana, karibu tena, tuko na Bi Mwenda yani katika mishemishe zake za kuuza sabuni. Karibu tena. Naam.
Asante, unataka moja?
Ah, mimi nishanunua yangu. Vipi, tuambie. Biashara inakuwaje leo?
Biashara unajua huyu mteja wangu waga namletea sabuni kila siku. Sasa kanipigia simu anasema tangu majuzi hajaniona.
Ah.
Ndio nimekuja kumridhisha. Shoga yangu sikashirike.
Ah, unaniuzi shoga yangu bwana.
Si unajua mi mambo mengi, mara shooting, mara niko hapa mama nyumbani, mara hivi.
Eh.
Kwa hiyo nitakusamehe sababu ila siku
Umeona eh?
Ah.
nyingine irekebishe uniletee mapema.
Ah, mletee mapema siku nyingine. Tunataka kujua hii biashara mbona uliamua kuanzisha?
Ni mojawapo ya changamoto katika maisha yangu.
Ah.
Ni vitu vidogo vidogo vya kunisaidia nyumbani, ya sabuni, nauli ya watoto kwenda shule.
Ndio.
Lakini pamoja na hivyo nimeanza muda na miaka 10 sasa hivi hivi hivi.
Yeah. Wow. Wow, wow. Ulianza hino biashara kabla sanaa ama sanaa ndio biashara ikaja tu baadaye?
Unajua bwana, sisi binadamu kuridhika na kitu kimoja huwezi.
Mm. Ah.
Matajiri wengi wanauza unga, pipi, maji, nini, lakini ni mtu huyu huyu mmoja.
Mm. Ah. Ah.
Sasa mimi sanaa, umeona kitu cha ajabu na sabuni mwenzangu.
Ah.
Tena sabuni za kutembelea, bega langu ndio ofisi yangu.
Ah. Mbona sabuni? Mbona sisi biashara nyingine?
Nilipenda.
Oh, unapenda.
Alafu na watu wengi wanaipenda sabuni ambayo ni dawa pia, inasaidia maradhi ya ngozi nini.
Ah. Mm.
Ah, hiyo sabuni mwenyewe waitengeza ama unaitoa wanakuletiaga?
Si itengenezi wananileteaga.
Na ni vipi unaweza kufanya biashara ya biashara ya kando, uigizaji, familia, hivi vyote unaweza vipi kufanya wakati mmoja, mtu mmoja?
Na vimudu vyote, na vimudu.
Vipi?
Sasa kama huyu sijuzi kanipigia simu.
Ah,
Kanipigia simu nikampangia sabuni zake nimemletea.
ah.
Na nikitoka hapa naenda location. Unaona?
Ah, okay.
Maana hazinibani, vitu vyote havinibani.
Ah,
Nyumbani hakunibani, sanaa hainibani, hata biashara ya sabuni hainibani.
eh. Biashara yako inakumbana na changamoto kama gani?
Kama hawa wanakopa hawalipi hela. Wewe nilimchachamalia. Shoga, siku nyingine usikope tena. Wanakopa kuja kulipa. Mwingine akikuona tu anakimbilia mitini.
Sasa ambao wanakosa kulipa unawafanyaje?
Si wananielewa mimi mchawi na waloga tu.
Ah, nataka kujua. Ah, labda wewe kama msanii na biashara, hao ambao wananunua wateja wako hawakuchukulii vibaya ama hawakuchukulii?
Wateja wangu. Au waelewa.
Ah,
Wateja wangu karibuni wote wanaelewa. Maana waga napeleka chuo kikuu, ustawi wa jamii kule Sinza, maofisini, wanaelewa kwamba mimi nafanya nini, siko vile.
ah, mhm, mm, okay, yeah,
Ngoja nikwambie mtangazaji, unajua ningekuwa mimi binafsi mchawi halisi, nisingeweza vitu hivi.
mm. Ah, ndo maana nafikiria itakuwa
Maana unajua unaweza ukapiga usiku mkakutana wakakuuliza haya mwenzetu vipi? Ningekuwa sipo kabisa. Lakini mimi sio mchawi.
eh,
Ndio maana navitendea haki.
ah, ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mchawi ndio anakasirika. Unaona? Au na wewe mmoja?
Ah, hapana. Nieleze. Kuna wale waigizaji wenzako ambao pia nao labda wangetaka kuwekeza hela zao katika biashara ndogo ndogo ama biashara kubwa kubwa, njia gani ambazo wanafaa kutumia ama ungewapa changamoto gani?
Unajua ni maamuzi, lakini wasanii wengi wengi sana naelewa kwamba wana pembeni wana vitu vya kuwekeza.
Mm, mm,
Ni wengi. Na ambao bado hawajawa wasione aibu.
mm.
Maana biashara ambayo ya kwa, yani ni sawa, ni kazi ambayo unajiajiri mwenyewe.
Ah, okay.
Na biashara hii inakuwa ni ya kwako mwenyewe.
Ah,
Sasa utai control.
ah, okay.
Isikuangushe na wewe usiangushe.
Ah, usiniangushe. Okay.
Sasa wajiunge kwa kitu chochote kile. Mbona Dar es Salaam hapa Tanzania yetu hii pesa inazunguka.
Nazunguka mno.
Utake tu mwenyewe kukaa.
Sawa. Ada yetu kwenye Inside Bongowood, kabla tumalize show lazima tukuulize maswali 10. Maswali ambayo nitakupatia majibu mawili, uchague moja kwa haraka. Kisonga. So utapata zawadi.
Napata zawadi.
Ukipata yote 10. Swali la kwanza, mwigizaji wa kiume ambao nadhani kazi yake ni bora kati ya JB, Mzee Jangala.
JB.
JB. Mwigizaji wa kike ambaye unadhani kazi yake ni bora, Bi Indu, Bi Star.
Bista.
Mwigizaji wa kiume ambaye unadhani kazi yake inachemsha, yani haikupendezi kwako, King Majuto, Msitiri.
Wewe unanipa mitihani mingine. Turuke hilo twende kwingine.
Swali la nne, mwigizaji wa kike ambaye unadhani kazi yake pia inachemsha, Mama Natasha, Mama Kawe.
Twende lingine.
Filamu bora ambayo unadhani imefanywa vizuri, Hukumu ya Ndoa Yangu na Kwenda kwa Mwanangu.
Hukumu ya ndoa yangu.
Chagua mmoja kati ya hawa wawili, yupi ambaye leo ungepewa fursa kufanya naye kazi ungekataa? Asha Boko, Zembwela.
Wote ningefanya nao kazi.
Mwongozaji wa filamu ambayo unadhani kazi yake ni bora, JB, Christian Muhenga.
Christian Muhenga madhali yeye ndio kanifikisha hapa.
Haya, mwongozaji wa filamu ambayo unadhani kazi yake haiboreshi, yani wewe huifurahii, Ray Ritchie.
Twende lingine. Wewe mbona unanipakazia? Hao ndio matajiri wangu mimi wananipa kula. Sasa leo
Twende swali la 9, usiogope kutaja. Mwigizaji kwa sasa ambaye unadhani kazi yake ni nzuri sana, Gabo Niva.
Ngabo
Swali la 10, iwapo leo ungefanywa uwe umri mdogo, ungetoka na yupi kati ya hawa? Mzee Jangala, King Majuto.
kutoka na hivi.
Kimapenzi.
Mimi mwenyewe naogopa ukimwi.
Tufungie show basi. Ni kitu gani ambacho ungependa kuangazia kwa kifupi tu?
Mi na wasa wadau wetu wazidi kuangalia filamu za Kiswahili Tanzania, Kenya, sijui wapi wapi, ambao wanaongea Kiswahili ili kusudi watupe changamoto na sisi tuwe na nguvu ya kufanya kazi.
Ndio.
Unaona?
Okay.
Sawa, asante sana.
Sasa sio unaacha tena Bi Mwenda anawanga huko vichochoroni, unaenda kumwangalia yule sinema za Kichina zile za uongo zile. Sisi tunafanya kweli, wale waongo matapeli upo.
Haya, nashukuru sana.
Upo na wewe?
Haya, siku njema.
Bongo Wood, Inside Bongo Wood na Silver.
Inside Bongo Hood. Kama kazi. Silver. Yeah. Asante kwa muda wako. Mtu wangu anaitwa Bi Mwenda, ameweza kutuonyesha maisha yake kuanzia uigizaji, familia na vile vile katika hustle zake za kawaida, yani vichochoroni anafanya nini mbali na uigizaji, hivi ndio anafanya. Yani tunasema asante, na anasema nini? Kauli moja, tu support ya kwetu, tuweze kuangalia movie za Kiswahili, yani support 100 kwa 100. Mtu wangu, hatuwezi maliza hino show, lazima tuweze kusikia kutoka kwako. Basi zungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii, ndani ya Facebook tupo, ndani ya Twitter tupo, vile vile kwenye Instagram tupo. Mtu wangu, tembelea katika mitandao hiyo. Nenda Facebook, like page yetu Inside Bongo Wood, mtu wangu, na vile vile kwenye Twitter ni @InsideBongoWood, na kwenye Instagram bado inasalia hiyo hiyo @InsideBongoWood. Twitter handle yangu ni Silver254, mtu wangu, vile vile kwenye Instagram Silver254, na kwenye Facebook tafuta Facebook page yangu Silvano Mbatu, like page yangu, nipatie mawazo yako tuweze kuchanganya na yetu, kuhakikisha kwamba hilo tasnia ya uigizaji nchini Tanzania tumeipa support na kwenda katika kazini za kimataifa. Niite Silver, I'm out.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.